الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu na dada zangu na mama zangu na mashangazi zangu katika iman, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika hili jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo Muislamu inakupasa ulitilie maanani kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe. Wakati mwingine hata hayo unayo katika neema hujawahi kumwomba, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa bure. Enda ikawa katika umri wako hujaomba afya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya wewe, watoto na mengineyo katika neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na wewe hujawahi kumwomba. Na sisi sasa hivi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kongamano hili liwe lenye baraka, lenye faida, na tutoke hapa wote kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katusamea madhambi yetu. Ndugu zangu katika imani, hapa hatukukusanyika kwa sababu ya tarab au kwa sababu ya siasa. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kutafuta ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna watu wamekuja kwa sababu hiyo na wametoka mbali, wengine wamepanda meli, wengine wamekuja kwa treni, wengine wamekuja kwa ndege, ili mradi wafike hapa. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie amali zetu na ajalie yote yaliyofanywa hapa katika mizani hasanati yetu. Zangu katika imani, kila Muislamu ukimuuliza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuumba wewe, atakujibu kwa haraka, kwa sababu ya ibada. Na ndio aya Waislamu wengi wameihifadhi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada hii, ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia katika amal, na katika amali hizi zimegawanyishwa na maulama katika sehemu mbili: a'malul qulub wa a'malul jawarih au al-abdan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amali hizi kajaalia amali zetu zimefungamana na moyo, na amali zingine zimefungamana na viungo vyetu au vitendo vyetu. Lakini upate kujua amali za moyo zina daraja na mizan mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali za vitendo na viungo. Na vile vile amali za moyo ujira wake ni mkubwa, na vile vile madhambi yake ni makubwa, kama vile ilivyokuwa ina thawabu na madhambi yake vile vile ni makubwa. Pamoja na kwamba amali za jawarih, za viungo vinaamrishwa na moyo, lakini moyo ndiyo wenye thawabu zaidi. Kwa haraka haraka, nimepewa wakati mchache sana ndugu zangu katika imani. Amali za moyo, ukitaka kujua uzito wake, tunarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu, na mimi nataka nizungumzie hadithi ambazo nyote mnazifahamu na kuzijua ili tuweze kuelewana na kufahamiana.
Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokewa katika Sahihain, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli siku ambaye hakuna kivuli. Tega masikio uangalie ni kina nani hao. Katika hizi asnaf saba ametaja warajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqu alayhi, wawili walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafarikiana bilmaut kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhubbu fillah, mapenzi kwa ajili ya Allah, kama tulivyokutana hapa. Hapa kila mmoja ana kabila lake, ana utaifa wake, kila mmoja ana lake jambo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katuunganisha sisi Waislamu, tunapendana kwa ajili yake, na huku kupendana kwa ajili yake utapata sharafu yaum alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akupatie kivuli siku ambayo hakuna kivuli. Ndugu zangu, hii siku ya Kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku wewe ambaye ulimpenda mwenzako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kivuli, ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingi tu, lakini moja iliyopokewa na Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadnu shams ala ruusi alkhalaiq yawmain qadru mil, Allah subhanahu wa ta'ala atalishusha jua hili umbali wa maili moja siku hiyo, na watu katika ardhi al-mahshar wanatokwa na majasho, adhab juu adhab, jua limeshushwa umbali wa maili moja. Thuban radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sikumfahamu kasema nini, mil almasafa au milu almakhula, mili maili moja masafa tunajua sisi, au ile kuhli ya kupaka wanja, kile kijiti kidogo mil kinatumiwa kupakia wanja, vile vile katika lugha ya Kiarabu inaitwa mil. Sasa hakufahamu ni umbali gani, ni maili moja au umbali wa lile chuma la kupakia wanja. Hiyo ndo hali ya siku ya Kiyama. Sasa yule aliyempenda mwenzake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampatia kivuli siku hiyo, na hiyo ni mojawapo katika amalul qulub, ni moyo ndio wenye kupenda. Kwa hiyo unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua ni katika ibada kubwa kabisa hii ambayo yaum alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia kivuli. Kisha Mtume akasema, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu wa pili ni mtu ambaye moyo wake umetundikwa ndani ya misikiti. Huyu afikirii isipokuwa sala itasimama saa ngapi, msikiti gani uko karibu, yani hali yake na fikra zake yadur ila salati aljamaa. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama atampatia kivuli kwa sababu ya kupenda misikiti na sala za jamaa. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi katika sisi hususan wanaume ambao akili zao na nyoyo zao zimefungamana na masjid? Angalia hali ya Waislamu katika salatul fajr, na uangalie Waislamu katika sala ya adhuhuri. Utadhania kwamba hawa Waislamu walioswali swala ya adhuhuri walisilimu baada ya salatul fajr. Ndugu zangu katika imani, ahadith kuhusiana na sala ni hadithi za hatari sana. Mmoja katika riwaya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa siku moja na wawili malaika, wakampeleka katika safari. Maana alhadith, akawapata watu wawili, mmoja amelala chale na mwingine amechukua sahara, jiwe, anampasua kichwa aliyelala chini. Kile kichwa kikipasuka, kikisambaratika, kikirudi tena kinapasuliwa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man haula, hawa ni kina nani hawa? Akaambiwa hawa, ama huyu anayepasuliwa kichwa kinasambaratika kinarudi mpaka siku ya Kiyama, hii adhabu anaipata kaburini ni yule mtu ambaye alikuwa akiswali, lakini kana yanamu ala salati almaktuba, anachelewesha sala.
Kuswali anaswali, lakini anachelewesha swala. Je, yule asiyeswali hali yake itakuwaje? Kwa ndugu zangu na dada zangu, katika jambo ambalo litampa mtu sharafu yawm alqiyama na itampatia ujira mkubwa na kuokoka na adhabu ya Allah ni mtu ambaye akili yake na moyo wake umetundika kwa salatul jamaa, na vile vile kina mama kuswali kwa wakati wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na kutuonesha ujira wa amali za moyo. Akasema katika hadithi hii, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, na mwanamme akaitwa na mwanamke mzuri mwenye cheo mwenye sifa za kutamanika, wafanye kitendo cha zina, akamwambia inni akhafu Allah, qala ma'adha Allah, akakataa kufanya pamoja na kwamba na uwezo wa kufanya. Hiyo ni kwa mwanaume. Na mwanamke vile vile, ukaitwa na mwanamume mzuri mwenye mvutio mzuri mwenye pesa kila kitu, akakwambia mfanye zina, mkaacha, sio kwa sababu lingine, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah yawm al-qiyama anakupatia kivuli na kukupatia sharaf kwa sababu ya amali ambayo imetoka ndani ya moyo wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii mwingine, wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynah, na mwingine alikaa khalwa peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka machozi yakamtiririka, khauf, akikumbuka siku atasimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Akakumbuka siku ya adhab, akakumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakumbuka fadhila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, akakumbuka kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha, lau kama wewe ukihesabu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha wewe, basi hakuna mizan wala miqyas ya kulipa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, mpaka machozi yakakutoka, ukakumbuka neema ya Uislamu na ukakumbuka hasara ya ukafiri na shirk, ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa Muislamu mimi. Machozi yakakutoka. Kwa hiyo ndugu zangu na dada zangu katika iman, a'malul qulub mifano yake ni nyingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi, lakini hatuna wakati wa kuelezea. Inatosha hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ujira mkubwa katika amali hii, amali za moyo, vile vile kinyume chake madhambi ya amali ambazo zimesababishwa na moyo wako ni madhambi ambayo ya kumwangamiza mtu siku ya Kiyama. Jaa fi Sahih Muslim, hadithi imekuja katika Sahihi Muslim. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia awwalu ma yuqdha alayhi, wa kwanza kabisa kuhesabiwa siku ya Kiyama ni mla riba? La. Mshirikina? La. Mzinifu? La. Wa kwanza kuhesabiwa na kutupwa ndani ya moto wa Jahannam ni watu ambao walifanya amali njema. Amali ya kwanza ni mtu aliyepigana jihad fi sabilillah. Ndugu zangu katika imani, fadhila ya jihad ni kilele cha ibada zote. Anayekufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anamwepusha na adhabu al-qabr. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia shafaa ya watu 70 katika ahli yake. Mujahidun fi sabilillah, atamuingiza ama ataingiza watu 70, baba yake, mama yake, shangazi yake, mpaka marafiki zake, fil janna bighairi hisabin. Yawm al-qiyama huyu mujahid Allah subhanahu wa ta'ala atamvalisha taj ambaye taji hili lina lulu na almasi. Lulu moja ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuozesha 70 min hur al-ain. Hii ni fadhila ya mujahidun fi sabilillah. Lakini yawm al-qiyama, kwa sababu moyo wake ulikosekana katika amali hii, Mwenyezi Mungu atamuuliza, ya abdi, ya fulan, ulifanya nini duniani? Ataambia, ya Rabb, nilipigana katika njia yako, ili dini yako iwe juu na ukafiri uwe chini. Allah anamwambia kadhabt, umesema uongo wewe, ulipigana wakuite shujaa, na kweli walikuita shujaa. Nini imekosekana hapo ndugu zangu? Imekosekana moyo, ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaamrisha malaika wanamchukua mtu aliyepigana jihad kutupwa ndani ya moto wa jahannam, wa iyadhu billah. Kisha Mtume akasema wa pili ni qari au alim, katika riwaya qari ambaye alikuwa akisoma Qur'ani, akiwaliza watu ndani ya tarawih, akichukuliwa masafa mpaka masafa, mleteni fulani bana, sauti yake nzuri, aje tuswalishe, akiwasalisha watu, akiwaliza watu, akiwaliwaza watu. Allah anamuuliza wewe ulifanya nini? Akaambia Rabb, nilifanya hili ili kutafuta ridhaa yako. Allah anamwambia kadhabt, umesema uongo wewe, ulifanya hivi watu wakusifu kwamba wewe ni qari au wewe ni alim. Ulikuwa unaswali kwa kujionesha, kumbe unaswali usifike, unaswali unauliza msikiti huu unakuja kuswalisha ni watu wangapi wanakuja kuswali hapa? Hapa kuna kamera ya kunichukua mimi. Kuna baadhi ya makari wanauliza hivyo. Ukifanya hivyo ndugu yangu, moyo wako ukakosekana katika amali tukufu kama hii, siku ya Kiyama badala ya kukupeleka aljanna inakupeleka katika moto wa jahannam. Na ndio leo ndugu zangu tunaishi katika asri ya khada, ya uongo. Kila mmoja anataka shuhra, sio maamuma, sio maimam, sio maulama, sio maduat. Wameangalia wangapi, wamesema wangapi, wanasemaje kwenye comment. Mashekhe wanang'ang'ana na masimu usiku kucha, anaangalia wamesema nini. Yote ni kukosa ikhlas, yote ni kukosa moyo katika zile amali tunazozifanya sisi. Unakuja yaum alqiyama, amali zako Allah subhanahu wa ta'ala anajijalia habaan manthura. Kisha wa mwisho anakuja ni mtu munfiq, akitoa sadaka, akichangia kongamano, akilisha mayatima, akiwaangalia wajane, akisaidia kujenga misikiti. Lakini kujenga kwake ndani ya moyo wake alikuwa anatafuta shuhra. Hawezi akafanya amali hii, lazima media ije ione. Akienda nyumba ya mayatima anaambia piga picha nimshike kichwa yatima huyo. Mtume akasema ana wakafili yatim hataini fil janna. Akitoa picha Facebook, Instagram, TikTok wama ashba dhalik, lazima ulimwengu ujue. Ndugu zangu katika imani, amali kama hii Allah subhanahu wa ta'ala anaikataa. Na huyu ataulizwa ulifanya nini? Ataambia ya Rab, nilitoa hii ama haya kusaidia ili nitafute ridhaa yako. Allah anamwambia kwa maneno makali, kadhab, umesema uongo wewe, ulitoa ili watu wakuite karimu, na naam, walikuita karimu, wakakusifu, bosi bana, tajiri bana, fulani. Wabilmunasab, kuna kisa kimoja moja katika nchi ya Kiislamu, walikuja vijana wa da'wa kama vijana wetu hao, wakamfuata tajiri moja na kumwambia, ya Sheikh, tunaomba utusaidie kuchapisha vitabu vya Husn Muslim, vitabu tutoe majanan, tugawe bure. Tajiri akakubali, akasema naam, nitatoa. Kiasi gani ya mablagha? Wakamwambia kadha. Akawaambia nitawapatia nusu, mkishatoa toleo la kwanza au publication ya kwanza nileteeni niangalie, kisha niwamalizie nusu iliyobaki. Wale vijana masakini wakaenda kwa kuchapisha vile vitabu. Yule mchapishaji akawauliza, niandike hichi kitabu kimetolewa na nani? Wale vijana kwa kumhifadhia yule mzee au yule tajiri amali yake, wakamwambia yule mchapishaji wa vitabu, andika alfaqiru ila Allah, maskini wa Mungu amechapisha hii. Basi wale vijana wakachukua vile vitabu, nusu ya vitabu, wakampelekea yule tajiri. Na tajiri akifungua anaangalia, akasema vitabu vizuri. Akiangalia mdhamini wa hivi vitabu, jina lake halikuandikwa, limeandikwa alfaqiru ila Allah, maskini wa Mungu kafanya hivi. Yule tajiri alikasirika, akachukua kile kitabu akawarushia wale vijana, akawaambia Mmeniona mimi ni maskini wa Mungu, kwa nini hamkuandika jina langu na jina la ukoo wangu na kabila langu, Almuhsin fulan bin fulan? Wale vijana wakamwambia, tuliona haina haja, maanake Mwenyezi Mungu anajua kazi unaifanya, tukaona tukufichie amali yako hii iwe ni siri yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali yetu ndugu zangu, hatuwezi kufanya jambo ila tunakereketwa, lazima watu wajue fulani kasemaje kunusu mimi, ile khutba nilitoa wamesemaje, ule mchango umefanyaje. Haya yote ndugu zangu katika iman yatakwenda kukuharibia amali yako, kwa sababu moyo umekosekana hapo. A'malul qulub, amali za moyo ndugu zangu, ujira wake ni mkubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo watu bora Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu pindi alipoulizwa na watu wenye himma alia. Masahaba hawakuwa kama sisi, wao wakati wao himma yao iko juu, himma yao imefungamana na akhira, hawana haja ya kukaa karibu si na nani au kujulikana nani au anaangalia ni mradi gani atafanya apate pesa. La, miradi yao ni miradi ya akhira. Sahaba anamwambia Rasulullah, ayu nasu afdal, ni watu gani bora? Tukiulizana hapa nani bora, utashangaa ule uchafu utakayetoka katika mikono na midomo ya Waislamu. Utashangaa mtu anakuambia fulani ndio mtu bora, natamani niwe kama yeye, labda ni mchezaji mpira au ni msanii au ni mwanasiasa au ni mwanasarakasi au ni mchekeshaji. Lakini angalia himma ya masahaba, himma alia. Na hawa masahaba ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye hadithi hii, ni risala kwa vijana. Angalia himma ya vijana na watoto wa kisahaba. Sahaba mmoja, kijana mdogo, anamwambia, alikuwa kazi yake ni kumchotea Mtume sallallahu maji ya udhu, na wakati mwingine akimwekea sitr Mtume akitaka kukidhi haja yake. Yaum min al-ayyam, siku katika masiku, Mtume akataka kumfanyia ikhtibar, kumpima huyu kijana. Akamwambia yule sahaba, salni, unataka nini nikuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kijana miaka 12 au 13. Sikia kijana wa kisahaba anamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia, unataka nikuombee nini kwa Mwenyezi Mungu? Unadhania aliomba farasi au ngamia? Na kama ni katika asili yetu hii, labda angeomba PlayStation au jezi ya mpira. La wallah. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqatuka fil janna, nataka niwe rafiki yako katika aljanna. Huu ndio Uislamu. Hawa waliweza kufuzu, tarikh ikaandikwa na mai dhahab, kwa sababu ya watu kama hawa ambao himma yao ilikuwa ni alia, himma yao ni akhira. Lakini sisi himma yetu ni dunia, sio mashekhe, sio maimam, sio maamuma. Leo wallahi tumechanganyika kabisa, himma imepotea. Himma yetu haikuwa dini tena, himma yetu imekuwa ni maslaha, dawa yetu imekuwa ni masalih. Nitapata ngapi hapa? Huyu sahaba mdogo anamwambia Rasulullah, as'aluka murafakatuka fil janna, nataka niwe rafiki yako fil janna. Mtume anamwambia awa ghaira dhalik, ni hilo una uhakika? Mtume kama sahaba anamwambia naam, huwa dhak, ni hilo nataka mimi. Mtume anampatia jawabun yuktabu bima dhahab ila yaum alqiyama. Mtume anamwambia a'inni ala nafsika biqathrati sujud, ewe kijana wewe, isaidie nafsi yako kwa kukithirisha sana kuswali sunna, sunna ya dhuha, kablia na baadia, witri wama ashba dhalik. Hiyo ndio himma masahaba waliokuwa nao. Lakini sisi ndugu zangu katika iman, inasikitisha sana hali yetu. Himma yetu imekwisha kabisa. Tumeng'ang'ania dunia kana kwamba tutaisha milele hapa. Ndugu yangu na dada yangu, utakuja kuwa historia kama alivyosema Saidna Umar, kula yawmin nasma'u bimauti fulan fala budda min yawmin tasma'una bimauti Umar. Kila siku nasikia fulani amekufa, Lakini iko siku mtakuja kusikia na Umar kafariki dunia. Si tukisikia fulani amefariki tunaanza kujipima, aliyekufa alikuwa mzee, aliyekufa alikuwa mgonjwa, alikufa amegongwa na gari, ameanguka na ndege. Unajipima kama wewe uko salama. Umesahau kwamba almaut yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Huyu sahaba anamuuliza, ayu nnasu afdal, ni watu gani bora? Mtume akamwambia, kullu mahmumul qalb saduqul lisan. Allahu akbar. Mtume anawaambia kila mahmumul qalb saduqul lisan. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, amma saduqul lisan naarifu, mtu kwa mkweli tunajua, lakini mahmumul qalb ni kitu gani? Na hii ni kuonesha balagha ya Kiarabu ya wahi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua na masahaba wajui. Mahmumul qalb ni nani? Mtume akawaambia, attaqiyu naqi, ni mcha Mungu msafi, la ithma fi, hana uchafu ya hikdi wala ghillin wala hasadin, qalb salim, moyo safi. Huyo ndo mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalbi yake safi, hana hasad dhidi ya Waislamu, ana kinai inachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hana kisasi, hana nyongo, hana mafundo, hana kwa nini. Sema kwa lugha ya Kimombo, maana kuna wamombo wengi hapa. Why me? Kwa nini mimi? Ndugu zangu katika imani, ukiwa wewe unayo kwa nini, kwa nini, why me, jua wewe si katika watu bora. Mtu bora ni yule ambaye hana hasad, hawahusudu wenzake, na hata ikija neema mbele yake akisikia chembe chembe za hasad, anamlaani shetani na kumwombea yule ambaye ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qulub as-salim, moyo ulio safi, attaqi, yenye kumcha Mwenyezi Mungu, naqi, la ithma, haina uchafu wa ushirki na madhambi makubwa makubwa. Yeye anawatakia Waislamu khair, anaondoka duniani hana ugomvi na yoyote yule. Leo Mwenyezi Mungu akiweza kutufungulia vifua vyetu hapa, si mashehe wala nyinyi wasikilizaji, tutakimbiana hapa kwa zile chuki zilizojaa na crocodile smile, watu kuchekeana uongo, lakini nyoyo zao zimejaa hasad na chuki ndani yake. Naambia ndugu zangu, imefika kiwango Waislamu katika imani na ndugu vile vile katika damu. Ndugu yako anacheka na wewe, ndugu moja, damu moja, mtoto wa shangazi, wa mjomba, si wa nani, lakini moyo wake lao ungeweza kufunguliwa wewe, uangalie yale machafu yaliyojaa dhidi yako wewe, basi tungekimbiana hapa. Na mimi namalizia mazungumzo yangu na hadithi ya Bwana Mtume, na ikiwa mhadhara mzima huu au kalima hii nzima hukuisikia, basi ondoka na hii hadithi. Hii hadithi isma'u, isikilizeni, na kila mmoja atoke na hii hadithi, laalla ikawa ndio sababu yako ya kuingia aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba msikitini, akawaambia masahaba, alana yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawajieni mtu wa peponi. Allahu akbar. Rajulun hayy yurzaq, huyu anapewa bishara ya janna na yuko hai. Ni nani? Ni Abu Bakar? La. Ni Umar? La. Ni Uthman? La. Ni Hasan bil janna? La. Huyu sahaba hata ismuhu laysa madhkur fi alkitab, huyu sahaba hata jina lake halijatajwa, lakini kitendo chake ndio kimetajwa ila qiyam saa. Anasema sahabi Abdullah ibn Amr al-As, fatalaa rajulun min al-ansar taqtaru lahyatuhu min athari alwudu, akaja kijana wa Kiansar, ndevu zake zinachuruzika kutokamana na athari ya wudhu, na viatu vyake ameviweka kwenye kwapa lake la kushoto. Na hii ni umakinifu wa masahaba wanapoeleza hadithi, wanaeleza kama ilivyokuwa, mpaka lile tukio wanalieleza. Anasema hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule jamaa akaja pale akakaa, kisha mtume akafunza watu akaondoka.
Siku ya pili Mtume akarudia tena, alana yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, anawaijieni mtu wa peponi. Ya salam, yani wewe umekaa unaambiwa yule ni mtu wa peponi, na anayesema ni as-sadiqul masduq, mkweli wa kweli. Akaja yule jamaa aliyokuwa amekuja jana, kijana wa Kiansar, akakaa pale siku ya pili hiyo. Siku ya tatu Mtume akarudia yale yale maneno, akasema alana yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, anakuja mtu wa peponi huyo. Masahaba wako na ghira, huyu kafanya nini huyu? Mbona anapewa bishara ya aljanna? Amefanya ibada gani huyu? Na hii ndiyo ilikuwa musabaka, atanafus ya masahaba katika mambo ya khairi, wanashindana. Abdullah ibn Amr al-As anasema hili jambo lilinikera sana, nikataka kujua huyu mtu ni ibada gani anaifanya yeye kiasi cha kwamba amepewa bishara ya aljanna. Anasema tulipotoka katika majlis ya Bwana Mtume, nikamwambia ya fulan au ya hadha, mimi na baba yangu tumepitana kidogo, na yeye ilikuwa ni hila anatumia, na maulama wanasema yeye kwa amekosana ama amepitana na baba yake zamani, lakini alileta pale ili aitumie kama mbinu. Akamwambia mimi nimekosana na baba yangu na baba yangu amekasirika na mimi, napenda nije nikae kwako siku mbili tatu, kiasi cha kwamba hasira za baba zitashuka, mimi nitarudi. Lakini yeye anataka kujua huyu mtu ni Qur'ani gani anaisoma, ama ni swala gani anaifanya, ama ni ibada gani anaifanya. Anasema nikaenda kwake, akanikaribisha siku ya kwanza, nikaanza kumchanguza, kumwangalia ni ibada gani anaifanya baada salat al-isha. Nikasema inshallah huyu jamaa labda halali usiku, labda anasali sala alfajiri na udhu wa isha. Anasema tulipoingia kulala, jamaa yangu akalala mpaka alfajiri, tukaamka kuswali. Nikasema la'allahu ta'ban, labda leo kachoka huyu, kesho kuna mambo atafanya huyu. Anasema siku ya pili tena nikamtegea baada ya salati al-isha tukalala, na mimi nilala kama sungura, jicho moja wazi, jicho moja nimefunga. Nataka kujua ni ibada gani anaifanya huyu mtu. Anasema tukalala mpaka alfajiri, tukaenda kuswali. Nikasema kesho lazima kuna jambo atafanya. Anasema siku ya tatu tena nikalala kwake, hakufanya chochote mpaka alfajiri. Ikabidi nimweleze ukweli wa mambo. Abdullah ibn Umar ibn Amr al-As akamwambia yule fulan, ya fulan, mimi kwa kweli nilikuwa sijakosana baba yangu, isipokuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wewe ni mtu wa peponi. Mimi nilikuwa nataka kujua tu ni ibada fanya wewe ambaye imekuwa ni sababu ya kuingia aljanna. Sijakuona ukisimama qiyamul layl, sijakuona ukisoma Qur'ani usiku kucha, ni ibada gani niambie? Ile jamaa akamwambia Abdullah ibn Amr al-As kwamba bwana, mimi kama ulivyoona sina la ziada, ila ni Muislamu wa kawaida tu. Abdullah ibn Amr al-As akaanza kuondoka amehuzunika kwamba yale alikuwa akiyalenga hakufaidika nalo. Alipokuwa anatoka, ile jamaa akamwita na kumwambia, na hapa ndo nataka Waislamu msikie, ni ibada gani ambayo huyu mtu alikuwa anafanya akapata bishara aljanna. Anamwambia, ya Abdullah au ya Abdullah, mimi ninapokwenda kulala usiku, napoingiza mkono wangu chini ya wisada, mtu anapolala, ninalala ndani ya moyo wangu ni salimu, sina chuki, sina hasad, sina kisasi, sina ugomvi na yoyote, ninalala na moyo wangu ni salimu. Hiyo ndio ibada. Abdullah ibn Amr al-As, hapo ndio umetushindia wewe. Unalala na moyo wako ni msafi, huna shida na mtu, huna hasad na mtu, unalala roho yako safi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, nikimalizia, anatuelezea hikaya ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Anasema, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bisalim. Alqulubu salim. Ukitoka kwenye kongamano hili, toka na moyo wako ni msafi. Omba msamaha kwa uliyemkosea, na aliyekosea vile vile msamehe, Ili ukiondoka leo wewe hapa, ikiwa roho yako itachukuliwa, uwe ni miongoni mwa ahlul janna insha Allah. Katika imani, mashekhe ni wengi, wala mimi sina hadhi ya kuzungumza mbele ya walimu wangu hapa. Wako wengi wamenizidi elimu, wengi, lakini kwa sababu nimealikwa na nikaambiwa nifuate amri, ndivyo nilivyofanya. Na ndugu zangu katika imani, hii fursa mliyopata leo huenda ikawa ni fursa yako ya mwisho, huenda ikawa ni risala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutumia wewe ili ubadilishe maisha yako, urudi katika njia safi, urudi katika njia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ni mapito. Badilisha hali yako, badilisha uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, badilisha uhusiano wako wewe na ndugu zako Waislamu, badilisha uhusiano wako na silatul rahim, ndugu zako wa damu usiwakate, waunge, wasaidie, ili wewe vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoe duniani kwamba ameridhika na wewe na yuko radhi na wewe. Ndugu zangu katika imani, kwa hayo machache inshallah nitakomea hapo, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namuona shekhe wangu ameshafika, nitakomea.
Haya kama ilikuwa mangi ingekuwaje? Hayo matatu umechukua saa moja nzima.